Bosakarabashanda ya parabosikata ya parabakata rikashendere bosaka ya pota rikashendere bosakarapota rikashendere bosaka ya pota lapakashende rika ya pola masia. Naam, kuota ndoto nyingine inayosema kwamba ukiota kwamba unapambana na mnyama mkali, yaani umelala katika ndoto alafu unaota unapambana na mnyama mkali. Mnyama mkali huyo unapambana naye, haijalishi ni mnyama wa aina gani. Kuna wanyama wengi, anaweza kawa chui, simba, nyoka, anaweza kawa mnyama yoyote mkali ambaye anakuzuia wewe usifanikiwe katika mambo yako. Ukiota unapambana na mnyama mkali, mnyama mkali, ndoto hii ina tafsiri zaidi ya moja. Kuota unapambana na mnyama mkali, ndoto hii ina tafsiri zaidi ya moja. Maana yake ya kwanza ni kwamba inaonesha unakabiliana na maadui zako walio katika familia. Yaani inamaanisha unakabiliana na maadui zako ambao wapo katika familia, kazini, kwenye mahusiano, kwenye biashara au kwenye masomo na kadhalika. Maadui zako ina maana wapo katika vita na wewe, wapo katika vita na wewe wakipambana kuhakikisha jambo ambalo unapambania liwe lisiwe. Ndio maana unakuwa unaota uko unapigana na wanyama au mnyama mkali katika mazingira tofauti tofauti. Katika mazingira tofauti tofauti. Sasa hali hii ambayo unaota unapambana na mnyama mkali, hali hii kiukweli inaashiria hivyo vitu nilivyovisema. Yaani ni kwamba unapoota unapambana na mnyama mkali, usiku umelala alafu unaota unapambana na mnyama mkali, ina maana mnyama mkali amesimama kwa niaba ya adui. Yaani ina maana inaonyesha unakabiliana na maadui zako walio katika familia au kazini au kwenye mahusiano, kibiashara, masomo na kadhalika. Ndoto hii inakwambia una maadui, lakini sasa inategemea unapopambana unashinda au haushindi. Lakini ukishinda kwenye ndoto, ujue tayari maadui zako umewashinda. Kama umepigwa mnyama akakung'ata au akakuuma, mnyama mkali amekudhuru, basi ujue kuna kipengele ambacho hakijakaa sawa katika nini? Katika jambo lako, katika maisha yako. Huyu anasema kwamba huyu ni Nice kutoka Ubungo, anasema kwamba na yeye anaotaga ndoto hizi za mara kwa mara, lakini alivyoongozwa kwenye maombi anasema sasa hivi haoti tena ndoto za kupambana na wanyama. Sasa hivi haoti baada ya kumuongoza kwenye maombi. Sasa nikabidi na mimi ndoto niilete moja kwa moja kwenu watazamaji, muisikie na muweze kutafakari kwa makini zaidi. Maana yake ya pili, ndoto hii ambayo unaota unapambana na wanyama. Ndoto hii inaonyesha kuwa utakutana na magomvi kwenye maisha yako, na wewe unaonekana utapambana nayo moja kwa moja kimwili. Ni kama kupigana kimwili. Ni vyema kuchukua tahadhari. Ni vyema kuchukua tahadhari. Ni vyema kuchukua tahadhari katika hii ndoto, kwa maana kuna mizozo itatokea, kuna mafaraka yatatokea, kuna mizozo, mafarakano yatatokea katika nini? Katika hii ndoto hii kuota unapambana na wanyama katika usingizi.
Na maana ni mizozo, inaweza ikatokea mizozo kazini, inaweza ikatokea mizozo kwenye familia, inaweza ikatokea mizozo kwenye biashara yako, inaweza ikatokea mizozo kwenye mahusiano, inaweza ikatokea mizozo kwenye masomo, inaweza ikatokea mizozo katika sehemu mbalimbali ambazo wewe unazitegemea katika maisha yako. Ina maana ndoto hii ina maana ni mzozo, maugomvi, mafarakano, kugombana, yani kutokuelewana. Ndoto hii ndio maana yake kwamba unaota kwamba unapambana na mnyama mkali. Maana nyingine inamaanisha kitu kingine kwamba unatakiwa upambane kiroho, ufanye sala, maombi na kufunga, kujinusuru na mitego ya yule muovu na majeshi yake wana. Kutumia muda wako kuchunguza adui anayekula uchumi wako na au watu wako. Watu wengi hawajui kuwa kufanya tafiti ni kupambana, kwa kuwa unatafuta suluhisho la ufumbuzi wa jambo ambalo linakusumbua wewe na wengine. Kwa hiyo ukiona unapambana na wanyama wakali au unapambana na mnyama mkali, ujue kuwa au na mnyama mkali, ujue kuwa kutafiti pia ni kupambana. Kama huamini, angalia mateso yanayokukuta wapelelezi ambao huwa wanaenda kupeleleza jambo fulani. Unaambiwa hata kupeleleza kitu ni kupambana. Manake unapeleleza kwamba tatizo hili limeanzia wapi, kipengele hiki kimeanzia wapi, mzozo huu umeanzia wapi, chanzo hiki kimeanzia wapi. Kitendo cha kuanza kujitafuta na kuanza kupambana kutafiti kwamba matatizo yangu yameanzia wapi, na yenyewe ni kupambana na matatizo, ni kupambana na watu wabaya. Ushauri ambao unatakiwa ufanye hapa: omba Mungu akupe nguvu na ujasiri wa kuendelea na vita na kudumu katika mapambano. Ipo siku utashinda. Ipo siku utashinda. Jibidishe katika kusali na kuomba, huku ukiendelea kusaidia wengine wenye changamoto, nao wasikate tamaa. Muombe Mungu akusaidie kupambana. Mungu akiingilia kati, kila kitu kitakaa sawa kwako. Ndoto hizi, suluhisho la mwisho ni kumuomba Mungu. Kumwomba Mungu aingilie kati. Mungu akiingilia kati, ina maana tayari jambo lako litaenda na kitu chako kitakuwa kiko vizuri na maisha yako yatakuwa vizuri. Hilo ndilo jambo la msingi. Kuota unapambana na wanyama wakali ndotoni, huo ni mzozo mkubwa sana ambao unategemea kuja katika maisha yako. Jitahidi kuomba, jitahidi kuomba na kusali. Kwa mfano ukiangalia katika ile Zaburi ya 27 mstari wa 3 inasema, jeshi lijapojipanga kupigana nami, moyo wangu hautaogopa. Vita vijaponitokea, hata hapo nitatumaini. Hii ni Zaburi ya 27 mstari wa 3 inasema, jeshi lijapojipanga kupigana nami, moyo wangu hautaogopa. Vita vijapotokea, hata hapo nitatumaini. Kwa hiyo mtumaini Bwana, mtumaini Mungu, mtumaini Yesu Kristo katika mapambano yako. Usipigane kwa akili zako, usipigane kwa mawazo yako, usipigane kwa ufahamu wako tu.
Hauwezi ukashinda. Vita sio yetu, vita ni ya Bwana. Mkabidhi Bwana vita yako aweze kukutetea. Mkabidhi Bwana vita yako aweze kukupigania. Zipo njia mbalimbali za kuomba, zipo njia mbalimbali za kuomba kwa Mungu ili kusudi aweze kusaidia na kuingilia kati katika hiyo vita. Kama utahitaji kupata mwongozo wowote, usisite kupiga simu, nitakuelekeza jinsi gani ya kuweza kuomba juu ya hizi vita ya rohoni kupitia